Sekta yetu ya utalii imeendelea kuwa muhimili mkubwa na muhimu wa uchumi wa taifa letu, ikichangia takriban asilimia 17 ya pato la taifa, lakini tukitoa ajira milioni 2.7 pamoja na mchango wa asilimia 25 ya mapato ya fedha za kigeni ndani ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio haya yamechochewa kwa kiasi kikubwa kwa dhamira ya dhati ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipoingia madarakani, moja ya sekta alizozibeba kwa uzalendo, uadilifu na uaminifu wake kama kawaida ilikuwa ni sekta yetu ya utalii, pale alipoweza kurekodi filamu za The Royal Tour na Amazing Tanzania, na kazi kubwa ikafanyika, na leo hii tunaona mchango wa sekta yetu ya utalii ukiendelea kukua. Na haukui kwenye namba hizo tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, namba za watalii wanaoingia ndani ya taifa letu imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Mwaka juzi, mwaka 2024, tulikuwa na watalii 5,360,247 tu. Lakini mwaka mmoja baadaye, mwaka 2025, tumepokea watalii 5,905,455. Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ilitupangia ikifika mwaka 2025 tuwe na watalii milioni 5. Sisi tulikwenda mbele zaidi kwa watalii 905,455. Ujanja wote huu haukuletwa na jambo jingine, ni kazi kubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi kwa mama yetu kipenzi kwa kuendelea kuifanya kazi yake vema kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kufanya vizuri na mwaka huu hatujahitimisha mwaka, lakini hadi tarehe 31 Machi 2026 tayari tumeshapokea watalii 151,275 na tayari tumeshakusanya shilingi bilioni 10.12, hali inayoonyesha mwenendo mzuri wa kukua kwa utalii ndani ya hifadhi yetu ya taifa Mikumi.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.